We are greeting you in the name of Jesus Christ. God is good and all the time. Wow. Asante sana kwaya ya Buzuruga, Mungu awabariki sana. Na hivi karibuni nimekuwa nikiwasikiliza, naona kama kiwango chenu kimekuwa kikubwa sana. Endeleeni hapo hapo na msonge juu zaidi. Mungu awabariki sana kwaya ya kimataifa ya Buzuruga, the Buzuruga International SDA Choir. Mungu wa mbinguni awabariki. Kwa wale ambao ni wageni, mimi ni mshiriki wa hapa. Yaani hapa kabisa ni nyumbani. Kabisa ni nyumbani kabisa. Yaani leo niko kwenye kanisa la nyumbani. Kwa wale mnaotufuatilia kwa njia ya mitandao, leo niko nyumbani. This is my local church, my home church. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana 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 kwa mibaraka iliyopo kanisa la Buzuruga jijini Mwanza. Sabato iliyopita tulikuwepo hapa, mwinjilisti alitubariki sana na ule mkakati wa ujenzi wa kanisa la kimataifa. Na jana nilifanikiwa kuongea na mchungaji wetu wa mtaa. Unajua nyie kwenu ni mchungaji wa mtaa, lakini mimi ni baba yangu. Mchungaji Ndukumwami ni baba yangu kabisa. Kwa hiyo tulikuwa tunaongea naye, akaniambia ya kwamba mwanangu, tuombee jambo hili. Ninatamani kanisa hili lianze haraka sana. Na mimi ninaamini ya kwamba watu wa Buzuruga tutajenga kanisa. Yaani ninaamini kabisa, sina chembe ya mashaka. Tutalijenga kanisa na litakamilika. Na litakamilika. Wasioamini tunawaomba msife mpaka muone limekamilika. Yaani wale ambao hamuamini, ninawaombea Mungu awashikilie msife mpaka muone kanisa limekamilika. Jamani, Bwana asifiwe. Na pia nashukuru sana uongozi wa kanisa la Buzuruga, wazee wangu wa kanisa ni wazee wa pekee sana, ninajivunia kuongozwa nao. Mungu awabariki sana wazee wa kanisa. Mara nyingi ninapowaomba jambo fulani wanakuwa mstari wa mbele kulipokea katika jicho chanya. Mungu awabariki sana. Kimsingi leo alipaswa kuhubiri mwinjilisti Emmanuel Masoho leo hii, yani sasa hivi alipaswa asimame yeye, lakini mtoto wa Mungu huyu na mtumishi wa Mungu, nilipozungumza naye akaniambia, kaka, mimi ni nani? Hebu acha nikae nisikie. Asante sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ni wahubiri wachache ambao wamepangwa kuhubiri wakaachia nafasi. Yaani najua alikuwa ameshaandaa somo, ameomba, amejinyima, amefunga, lakini dakika chache sana akanipa nafasi hii, na mimi nakwambia Masoho, Mungu akubariki sana. Na tumuombee sana, moyo huu aendelee kukua nao wa kuwatanguliza wengine. Mungu akubariki sana, na utakuja kuwa mhubiri mkubwa sana. Na ninavyokuona siku utakapooa mambo yako yatabadilika mengi sana. Na ninakuombea upate mwanamke mzuri sana. Na nakuombea kabisa ndoa yako iwe na furaha sana. Ninakuombea Masoho, mambo yako yafanikiwe yote. Ninakuombea baraka zote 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 zote. Mungu akubariki sana sana sana. Sasa kwa sababu umenipa nafasi, na mimi Sabato ijayo kama hawatakupa nafasi hapa, nitakupa nafasi mahali fulani. Jamani, awabariki sana. Ninaanza mkutano wa Injili pale Kigali na nitakuwa hapo kwa wiki moja, na ni kanisa la Buzuruga wamewasalimia. Tusimame tuimbe wimbo namba 15.
Mdogo wangu Mafwimbo, unaweza kuja kutuongoza hapa. Wimbo namba 15. Huu ni wimbo wa ibada. Tuimbe wimbo huu katika namna ya kumwabudu Mungu. Na wakati tunaimba wimbo huu, unaweza nawe pia moyoni ukawa unamwambia Mungu anene pamoja na wewe. Unaweza ukawa unamwambia Mungu anene pamoja na wewe. Tuimbe katika namna ya kumwabudu Mungu, ukimwambia Mungu, nena pamoja nami. Ninahitaji nikusikie ukisema nami siku ya leo. Nena pamoja nami Mungu, nena pamoja nami. Oh yes. Oh, thank you Jesus. Thank you Father. Zungumza pamoja nasi Baba katika sabato ya leo. Zungumza nasi e Mungu wetu wa mbinguni. Nena pamoja na watoto wetu. Nena na ndoa zetu. Baba, nena na biashara zetu. Oh, thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Master. Thank you our Savior Jesus. Thank you our Redeemer. You are the only God who you are worshiping your name. To you nothing is impossible, our Master Father. Zungumza pamoja nasi. Zungumza na mama huyo. Zungumza na kijana huyo Baba. Sema na mtu ambaye amekuja kanisani moyo wake hauna furaha. Zungumza na ndoa ambazo zinapita kwenye changamoto. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Oh, asante Yesu. Oh, asante Baba. Kuna mtu amekuja hapa ni mgonjwa. Nena pamoja naye. Nena pamoja naye Baba. Oh, Mungu wetu tunakutukuza. Mungu tunakutukuza sana. Tunakutukuza Baba. Tunakutukuza Mfalme. Oh, jina lako litukuzwe. Asante Mungu. Unaweza kufunika macho yako wakati huo ukivuta uwepo wa Mungu ndani yako. Waweke watoto wako mikononi kwa Yesu. Iweke ndoa yako mikononi kwa Yesu. Biashara zako Ziweke mikononi kwa Bwana. Zungumza na Mungu wako kimoyomoyo wakati unaimba wimbo huo. Zungumza na Mungu wako kimoyomoyo.
Mapenzi yako tena daima kusifu,
Oh Yesu, asante.
kila siku
Mwambie Mungu, nena pamoja nami. Nena e Baba, nena Baba, nena e Jehova, nena Mungu wetu, nena. Oh, asante Yesu. Oh, asante Mfalme. Asante Mtakatifu wetu Baba. Oh, jina lako litukuzwe.
Kila siku
Oh, asante Baba. Ni jambo gani linakutesa? Mwambie Mungu masaa haya.
nong'oneza kwa pole, upole wa pendo daima utashinda uhuruni wako.
Oh, Jesus. Oh, Jesus.
Nisikie maneno uwachi upweke.
Baba na Mungu wetu, wimbo huo umetosha kukuomba. Nena sasa, nena Yesu, nena Mungu, kwa sababu tumekuja kukusikia wewe. Nena na mama huyu, nena na huyu baba, nena na huyu kijana, nena na huyu msichana, nena na huyu msomi, nena na huyu ambaye hajasoma, nena na huyu tajiri, nena na huyu masikini, nena na aliyejenga nyumba, nena na ambaye amepanga nyumba, nena na yule aliyeajiliwa, nena na yule ambaye hajaajiliwa, nena na wanandoa, nena na wajane, nena na warefu, nena na wafupi, nena na wanaojua kuongea Kiingereza, nena na wasiojua kuongea Kiingereza. Nena Baba moyoni mwetu, nitumie sasa ili unene na watoto wako. Naomba mimi nipungue na wewe Yesu uongezeke. Nitumie kadri uwezavyo. Baada ya hotuba ya leo, kila mmoja aseme ya kwamba Mungu amezungumza pamoja naye. Ndivyo ninavyokuomba kwa imani kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu atubariki sana. Jamani, Bwana asifiwe. Mke wangu Veronica naye pia yuko hapa. Veronica, si usimame hata uwapungie watu mkono. Jamani, Bwana asifiwe. Zamani za kale Veronica alikuwa mshiriki wa hapa, ila siku hizi amehamishia ushirika wake huko anakoishi huko panaitwa Magaka. Mimi ndio nanga nimeiweka, kuingoa sitaweza. Hapa hapa Buzuruga na nanga nimeiweka. Lakini pia niko na timu yangu ya mawasiliano ambao Tumekuwa tukizunguka nao sehemu tofauti tofauti ndani na nje ya Tanzania. Tumekuwa tukitembea nao, ndugu Nyamuhandi pamoja na timu yako, kwa sababu wengine wapo kwenye mitandao. Nyamuhandi, kwa niaba yao unaweza ukasimama tu hata uwapungie watu mkono. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mtaniruhusu nisogee hapo, na somo letu la leo lina kichwa kinachosema imani yako inapojaribiwa kuwa imara. Imani yako inapojaribiwa, jifunze kuwa imara. Jifunze kuwa imara. Sasa Maso, kwa sababu wewe ni msomaji mzuri wa Biblia, leo tutampumzisha Veronica kwa sababu ndio mara zote huwa anasoma. Au usome Veronica? Okay. Ana ya Kiingereza leo. Utatusomea Maso Biblia. Sijui utakaa wapi ambako utapata microphone vizuri. Maso atatusomea Biblia. Nimefurahi kumuona rafiki yangu Nyangerengere. Jamani, Bwana asifiwe sana. Yaani nilikuwa nimewamisi sana watu wa Buzuruga sana sana. Na nitakuwepo na jioni tena. Yaani leo hapa hakuna kutuma mtoto dukani. Tutakuwepo hapa, baadaye tutaenda na msibani tena. Jamani, Bwana asifiwe sana. Imani yako inapojaribiwa, kuwa imara. Imani yako inapojaribiwa, kuwa imara. Be firm when your faith is tested. Kuwa imara imani yako inapojaribiwa. Kitabu kile cha Yakobo sura ya kwanza. Yakobo sura ya kwanza na ule mstari wa pili mpaka mstari wa tatu. Kitabu cha Yakobo, the book of James chapter 1 verse 2 and verse 3. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa pili mpaka wa tatu. Biblia inasemaje?
Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu
Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu
mkiangukia katika majaribu mbalimbali,
mkiangukia katika majaribu mbalimbali,
mkifahamu ya kuwa
mkifahamu ya kuwa
kujaribiwa kwa imani yenu
kujaribiwa kwa imani yenu. Hebu sikia, kujaribiwa kwa imani yenu. Hebu wote tuseme kujaribiwa kwa imani yetu. Sasa badilisha yetu, sema yangu. Sema kujaribiwa kwa imani yangu. Hebu pause. Kumbe kuna nyakati imani yako inaweza kujaribiwa. Kuna nyakati imani yako inaweza kujaribiwa. Hebu sikia, si kila tatizo unalolipata kwenye maisha ni jaribu. Hebu sikia, si kila tatizo unalopitia kwenye maisha ni jaribu. Hebu sikiliza, ukishakuwa ndani ya Yesu, majaribu utakayoyapata yanatafuta imani yako. Naomba nirudie. Ukiwa ndani ya Yesu, majaribu utakayoyapata yanatafuta imani yako. Na Wakristo wengi sana wamepoteza imani mambo yanapoharibika kwenye maisha yao. Wakristo wengi sana wamepoteza mwelekeo mambo yanapoharibika kwenye ndoa zao. Naomba nikueleze, kila mtu unayemuona duniani ana matatizo yake. Kila mtu unayemuona duniani ana changamoto zake. Kila mtu unayemuona duniani ana maumivu yake.
Kila mtu unayemuona duniani ana moto fulani anaopitia kwenye maisha. Hujanielewa? Hata mimi Magoti nayewahubiria hapa, kuna mambo napitia kwenye maisha yangu. Hata huyo jirani uliyekaa naye kuna jambo fulani analipitia kwenye maisha yake. Hebu sikia, hebu sikiliza vizuri. Kila mtu ana jaribu lake. Kuna mwingine jaribu lake ni la watoto. Kuna mwingine changamoto yake ni ya kifedha. Kuna mwingine changamoto yake ni ya elimu. Kuna mwingine changamoto yake ni ya mavazi. Kuna mwingine changamoto yake ni ya magonjwa. Kuna mwingine changamoto yake ni ya kiuchumi. Kuna mwingine changamoto yake ni ya ndoa. Yaani kila mtu unayemuona duniani ana cha kwake kinachomtesa. Hata wewe una cha kwako. Siku moja nilikutana tajiri mmoja, tajiri sana, tajiri kweli kweli, tajiri. Unajua naongea tajiri, hata gari anayoendesha ni gari. Achana na hizi za kwetu tuliopaki hapo. Hapo nje wengi tumepaki vyombo vya usafiri, sio magari. Unajua kuna magari na vyombo vya usafiri. Yule tajiri akaniita. Na unajua ninaongea habari ya wiki kama mbili zimepita, kama sio tatu. Wiki tatu zimepita, nilikuwa mji unaitwa Mombasa nchini Kenya. Huyo tajiri akanifata, gari anayoendesha ni gari kweli kweli. Eti ananiambia hivi, Magoti, unavyoniona hapa, nina siku tatu sipati usingizi. Gari yake ukiingia kwenye gari Esther, yani ile gari ukiingia utasema duniani kuna watu na wananchi. Lakini anakuambia ana siku tatu hapati usingizi. Sasa kama gari ya kifahari kitanda chake kikoje? Yawezekana kitanda chake sasa ukiweka cha Magoti ni mara 100, lakini hapati usingizi. Kuna watu wana pesa lakini hawana maisha. Mnasikia nilichokiongea? Kuna watu wana pesa lakini hawana maisha. Yaani kuna watu wanapita kwenye majaribu. Kuna watu wanapita kwenye moto. Oyo. Ndio maana siku hizi nikiwa nahubiri kanisani, nikiona mtu analala kanisani, sitaki mumuamshe. Hamjui alikotokea. Mimi nawaambia watu wa kwenda mbinguni. Kuna watu hapa hawajalala. Sasa amekuja kanisani, feni zinamzunguka na bado kuna fungu linasema njooni kwangu nyie wote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitafanya nini? Mtu amepumzika, unaanza amka amka. Ndio maana siku hizi Jado, siku hizi hata sina mahubiri marefu, dakika 30 imeisha. Dunia hii watu wamechoka mzee. Watu wanapita kwenye tabu. Yani after 30 minutes my sermon will be kuisha lini? Hebu sikia, kuna watu wanapita kwenye moto. Ogopa. Siku moja nilikuwa na mama yangu mzazi. Hiki kisa niwahi kukisema hapa. Nilikuwa na mama yangu mzazi huko kwetu Musoma. Tunaenda kuchota maji kisimani. Tunatembea na mama yangu tunatembea, mama yangu anaitwa Elena, nampenda kweli kweli, mama mtani anamfahamu. Wakati tunatembea na mama yangu tunatembea, tunaenda kuchota maji, tunaenda kuchota maji. Sasa mbele yetu mama mmoja akawa anatembea huku anarusha mikono alafu anaongea mwenyewe, anarusha mikono anaongea mwenyewe, anarusha mikono anaongea mwenyewe. Mimi kwa akili yangu ile ya utoto nikamwambia mama hivi, mama, unamuona yule pale amekunywa pombe, yule amekunywa pombe. Kama hajanywa pombe yule atakuwa ni kichaa. Mama yangu akafanya hivi, Nikamwambia mama, mbona umeguna hivyo? Akaniambia, mwanangu, kuwa uyaone. Nikamwambia mama, unamaanisha nini? Akasema, wengine unawaona wanatembea barabarani si ya kwamba ni vichaa, si ya kwamba wamekunywa pombe, ila kuna vitu wanapitia kwenye maisha, hana mtu wa kumsimulia.
Kuna matatizo anayapitia kwenye maisha, hana mtu yeyote wa kumwambia, kifua kimejaa, anajikuta anaongea yeye mwenyewe, anaongea yeye mwenyewe. Msione watu wako kanisani hapa, rafiki yangu, kuna mtu hapa anapita kwenye moto, kuna mtu hapa anapita kwenye majaribu, kuna mtu hapa ana mtoto kimeo. Unajua kimeo? Ana mtoto kimeo. I don't know for those who are following who are not understanding very well Kiswahili. I don't know how can I put this word kimeo in English. Yani kimeo is kimeoring. Yani kuna watu wanandoa ni majanga. Mnajua majanga? Kuna watu wako hapa wana kazi lakini hawana furaha na hiyo kazi. Kuna watu wako hapa wanafanya biashara lakini hawana furaha na biashara zao. Yaani kila mtu aliyeko hapa anapita kwenye majaribu fulani. Sasa leo mtaniruhusu tuangalie jaribu alilolipitia mtu mmoja anaitwa Hajiri ndani ya Biblia. Hajiri ndani ya Biblia. Nataka leo tumwangalie Hajiri, jaribu alilopitia mtu anaitwa Hajiri ndani ya Biblia. Hajiri ni nani? Hajiri alikuwa ni binti wa kazi wa Ibrahimu. Hajiri alikuwa ni mfanyakazi wa ndani, tunaita mfanyakazi wa ndani, lakini Kiswahili kizuri ni binti wa kazi anayesaidia kazi. Yule Hajiri, wengine wanasema ni house girl. Yule Hajiri, nataka tumwangalie Hajiri kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 16. Mwanzo sura ya 16 kuanzia mstari wa pili mpaka mstari wa 4. Kuanzia mstari wa pili mpaka mstari wa 4, lakini itanoga sana masoo ukianzia mstari wa kwanza. Mwanzo 16, Biblia inasemaje?
Basi Sarai mkewe Abrahamu
Basi Sarai mke wa Abrahamu
hakumzalia mwana,
hakumzalia Abrahamu mwana,
naye alikuwa na mjakazi
naye Sarai alikuwa na mjakazi Misri, jina la huyo mjakazi aliitwa Hajiri.
Misri, jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu,
Sarai huyo huyo akamwambia mme wake Abrahamu,
kwa kuwa Bwana amenifunga tumbo nisizae,
kwa kuwa Bwana amenifunga mimi tumbo nisizae,
sasa muingilie mjakazi wangu,
sasa muingilie mjakazi wangu,
labda nitapata uzao kutoka kwake.
labda nitapata uzao kutoka kwake.
Abrahamu akasikiliza sauti ya Sarai.
Abrahamu akasikiliza sauti ya mke wake Sarai.
Kwa hiyo baada ya Abrahamu kukaa miaka 10 katika nchi ya Kanaani,
Baada ya Abrahamu kukaa miaka 10 katika nchi ya Kanani,
Sarai mke wa Abrahamu alimtoa Hajiri Misri,
Sarai akamchukua Hajiri Misri, mjakazi wake,
mjakazi wake, akampa Abrahamu mumewe,
akampa Abrahamu mmewe,
akawa kama mke.
akawa kama mke.
Basi akamwingilia Hajiri,
Basi Abrahamu akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba.
naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba,
Naye Sarai alipoona Hajiri amepata mimba,
bi mkubwa alikuwa duni machoni pake.
Sarai akawa duni mbele ya Hajiri. Hebu sikia, si kila unayemsaidia atathamini msaada wako. Naomba nikwambie kitu. Wengine mnapita kwenye majaribu kwa sababu ya msaada ulioutoa. Hebu sikiliza, si kila unayemsaidia atathamini msaada wako. Kuna wengine mko hapa, msaada wako ndio umekuwa adhabu ya maisha yako. Magoti, unaongea kitu gani? Hebu sikia, Hajiri binti wa watu alikuwa mwaminifu kwenye kazi zake za ndani. Hajiri alikuwa ni mwaminifu kabisa. Hajiri alikuwa anafanya kazi yake kabisa, ni nzuri. Ni Sara mwenyewe, Sara mwenyewe akamfata Ibrahimu akamwambia, kwa sababu mimi sijapata mtoto, ninaomba uende kwa Hajiri. Ibrahimu akasikia. Sara huyo huyo akamchukua Hajiri akampeleka kwa Ibrahimu. Sara huyo huyo ndiye aliyefanya yote ili tu Wapate mtoto. Hajiri alipokuwa na mimba, matatizo yakaanza. Magoti, unaongea kitu gani? Hebu sikia, kuna mtu yuko hapa unasemwa vibaya na wale uliowasaidia zamani. Yaani yule yule ambaye alikuja nyumbani kwako akawa anakula chakula chako, akasomeshwa na pesa ya mme wako, akala ugali wako, akalala kitanda chako, huyo huyo leo ndiye anayekusema vibaya. Huyo huyo leo ndiye anayekuongea vibaya. Yule yule aliyekuja kwako na lugha nzuri, naomba unisaidie, yani pesa ukinipa tu ndani ya siku chache nitairudisha. Msaada wako umekuwa adhabu ya maisha yako. Hivi kuna mtu ananielewa? Ninaongea kuhusu majaribu. Unaweza kujaribiwa na msaada wako, unaweza kujaribiwa na wema wako, unaweza kujaribiwa na ukarimu wako, unaweza kujaribiwa na upole wako, unaweza kujaribiwa na Ukristo wako, unaweza kujaribiwa na unyenyekevu wako. Unamuona leo Hajiri anaanza kuonekana ni mwanamke wa ajabu kwa Sara. Kwa nini? Kwa sababu alikubali kumsaidia mme wake kupata mtoto. Magoti, unaongea kitu gani? Nasema hivi, si kila baraka utakayoipata itakufurahisha. Si kila baraka utakayoipata itakufurahisha. Kuna baraka zingine, kuna baraka zingine zinaweza kuwa mtego wa maisha yako. Kuna mafanikio mengine yanaweza kuwa mtego wa safari yako. Magoti, unaongea kitu gani? Hebu pozi kidogo tuendelee. Hebu pozi kidogo tuendelee. Sarai akaanza kumtazama Hajiri vibaya. Akaanza kumtazama Hajiri vibaya. Ikafika hatua Hajiri akazaa mtoto. Yule mtoto akapewa jina linaitwa Ishmaeli. Kitu gani kikatokea? Mwanzo sura ya 21. Mwanzo sura ya 21. Na tutasoma mstari wa 14 mpaka wa 16. Mwanzo sura ya 21 tutasoma mstari wa 14 mpaka mstari wa 16. Biblia inasemaje mstari wa 14?
Abrahamu akaamka asubuhi na mapema,
Abrahamu akaamka asubuhi na mapema,
akatoa mkate na kiriba cha maji,
akatwaa mkate na kiriba cha maji,
akampa Hajiri, akamtwika begani pake
akampa Hajiri, akamtwika begani pake na kijana akamruhusu.
na kijana, akamruhusu, naye akatoka.
Hebu sikia, Hajiri binti wa watu amekaa kwa miaka mingi nyumbani kwa Ibrahimu. Biblia haijatuambia aliishi kwa muda gani nyumbani kwa Ibrahimu, lakini aliishi miaka mingi pale. Alikuwa mwaminifu sana, alikuwa anafanya kazi zake vizuri kabisa, alikuwa anafanya kazi zake kwa kujituma. Ikafika hatua akaamua kusaidia. Jamani, hamna mtoto? Haya, mimi tumbo langu linazaa. Shop! Akapata mtoto. Sarai akakasirika, akamwambia Ibrahimu, mfukuze. Akamwambia Ibrahimu, mfukuze. Akamwambia Ibrahimu, sitaki kuendelea kukaa na huyu mama nyumbani. Sasa dada wa watu aende wapi? Na dada wa watu amekosa nini? Dada wa watu ametii bosi. Bosi alimwambia hey, zaa na mme wangu, na dada wa watu akakubali. Lakini leo dada wa watu anaondolewa na mtoto. Haya, huyo mtoto amekosea wapi? Mtoto wa watu hajakosea popote. Ishmaeli hajakosea popote. Shida ni Sara. Lakini Sara huyo huyo ndiye leo anatengeneza matatizo.
Kwa Hajiri. Magoti, unataka kutufundisha nini? Kuwa makini na wanaohitaji msaada wako. Hebu sikia, kuwa makini na wanaohitaji msaada wako. Magoti, unaongea kitu gani? Nasema hivi, Timotheo wa pili, Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza. Biblia inasemaje? Soma tu.
Lakini ufahamu neno hili,
Lakini ufahamu neno hili
ya kuwa siku za mwisho
ya kuwa siku za mwisho
zitakuwako nyakati za hatari,
zitakuwako nyakati za hatari.
maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe.
Hebu pozi hapo hapo. Siku za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari. Watu wa kwenda mbinguni. Ninataka niwafundishe maisha. Hizi ni siku za mwisho. Kama hizi ni siku za mwisho, ni nyakati za hatari. Kuwa makini na nani unapaswa kumsaidia. Magoti, umeongea sentensi ngumu sana. Lazima niongee ngumu. Hizi nyakati za mwisho, kuwa makini na yule anayehitaji umkopeshe pesa, tena hususan msabato mwenzako. Mnasikia nilichokiongea? Hiyo mnasikia nilichokiongea? Yaani msabato mwenzako akija, msabato mwenzako akija anakuambia nikopeshe, muangalie chini mpaka juu. Kuna wengine, mzee Emmanuel Edward, usiwakopeshe, wasaidie. Waambie hivi sasa, bwana, naomba isiwe mkopo, naomba tu nikupe. Kuna mtu unaweza ukamkopesha mkopo ukakufanya usilale usingizi. Hivi mnajua hizi nyakati za hatari? Kama unabisha, acha Biblia yako na pochi yako na simu yako, njoo huku mbele nikuombee, alafu urudi kama utaikuta kanisani. Hizi ni nyakati za hatari. Yaani maisha yako yanapaswa kuwa na uangalifu wa hali ya juu sana. Ndiyo maana siku hizi nasisitiza sana kwenye mitandao, wale ambao mnanifuatilia kwenye mitandao, siku hizi nasisitiza sana, usipende kumuonyesha adui yako udhaifu wako. Hizi ni nyakati za hatari. Hizi nyakati usimwambie kila mtu kila kitu. Hizi nyakati ni za hatari. Leo mke wangu alikuwa ananipa semina. Asante Veronica, Mungu akubariki. Hizi ni nyakati za hatari sana. Sio kila mtu anapaswa kulala na watoto wako hata kama ni mgeni wa ndani. Hizi ni nyakati za hatari. Wengine wasaidie huko huko, usiwasaidie wakiwa nyumbani kwako. Jamani, nawafundisha maisha ya nyakati za hatari. Sara anamsaidia, Hajiri anamsaidia Sara, lakini angalia msaada unamtesa Hajiri. Kuna ndugu zako wengine si wanataka kusomeshwa na wewe, wasomeshe huko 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 Liasembe. Kuna wengine, ngoja niwaambie, hizi nyakati sio sawa na nyakati za mzee Mtani akiwa darasa la pili. Mzee, hizi zinaitwa digital time. Hizi ni nyakati za dijitali, ni nyakati za hatari. Usihamishe watoto wako chumbani ukaweka wageni walale kwenye chumba cha watoto wako. Wakati mwingine wapeleke gesti wakalale, watoto wako wabaki kwenye chumba chao. Hizi ni nyakati za hatari. Usikubali, usipende pende sana. Mjomba alale na vijana wako kitanda kimoja. Hizi ni nyakati za hatari.
Sio kila shule inayofaulisha unapaswa kupeleka mtoto wako akasome. Hizi ni nyakati za hatari. Hizi ni nyakati za hatari. Msaada wako unaweza kugeuka kuwa adhabu ya maisha yako. Hebu sikia, watoto wa kwenda mbinguni. Hajiri alipomsaidia Sara, kilichotokea, Hajiri alifukuzwa. Hajiri akufukuzwa kwa sababu alikuwa sio mfanyakazi mzuri. Hajiri akufukuzwa kwa sababu aliiba hela kwa Ibrahimu. Hajiri akufukuzwa kwa sababu alikuwa anachelewa kuamka, anaacha kuwapikia chakula. Hajiri anafukuzwa kwa sababu aliamua kumsikiliza bosi wake akamzalia mtoto. Hajiri anaingia kwenye matatizo kwa sababu ya wema wake. Nyakati hizi za hatari, jifunze kuwa mwangalifu sana. Nyakati hizi za hatari, jifunze kunyamaza sana. Usiwe kielele sana. Nyakati hizi za hatari, nyakati hizi za hatari, jifunze kuishi maisha yako. Usipende kuiga maisha ya watu. Nyakati hizi za hatari, nye wasichana, kuweni makini na vijana wanaowafuata wanasema wanataka kukuoa, wanaosema ya kwamba usiku silali kwa ajili yako. Unaweza ukaolewa na ndoa yako ikawa ni adhabu ya maisha yako. Nyakati za hatari ni nyakati za kuwa makini sana. Unaweza ukaingia kwenye majaribu mpaka ukatamani kuacha kazi. Unaweza ukaingia kwenye majaribu mpaka ukatamani kuliacha kanisa. Unaweza ukaingia kwenye majaribu mpaka ukatamani kuacha kuimba kwaya. Mmenielewa wanakwaya? Hizi ni nyakati za hatari. Muweni makini sana. Nyakati za hatari. Sasa sikiliza. Hajiri akapewa chakula. Kitu gani kikaendelea? Soma mwinjilisti. Mwanzo sura ya 21 mstari wa 15. Biblia inasemaje? Mwanzo sura ya 21 mstari wa 15.
Inasema, yale maji yalipoisha katika kiriba,
Yale maji yalipoisha katika kiriba,
Hajiri akamlaza kijana kichakani.
Hajiri akamlaza kijana kichakani,
Akaenda akakaa akimkabili
akaenda akakaa akimkabiri,
mbali naye kadri ya mtupo wa mshale.
mbali naye umbali wa utupo wa mshale,
Maana alisema, nisimuone kijana akifa.
maana alisema, nisimuone kijana akifa.
Naye akakaa akimkabili,
Naye Hajiri akakaa akimkabili,
akapaza sauti yake akalia.
akapaza sauti yake akalia. Hebu sikia, kuna nyakati unaweza ukapitia matatizo, machozi yakawa hayaondoki machoni mwako. Kuna nyakati unaweza ukapita kwenye mitihani, godoro lako ukalilowanisha kwa machozi. Msione watu wamekaa kanisani hivi wananisikiliza. Kuna watu wanalia usiku na mchana. Kuna mwingine alii kwa sauti lakini analia ndani kwa ndani. Kuna mwingine anateseka, mambo yameharibika, chakula kimeisha, maji yameisha, akamweka mtoto mbali, akaanza kulia. Hebu sikiliza, anaongea kuhusu majaribu. Hajiri anapita katika jaribu. Hebu fikiria mzee Magesa, utafahamu ya kwamba Ishmaeli kabla hajafukuzwa alitailiwa. Alitailiwa, na zamani kutailiwa ilikuwa ni agano la kukubali Mungu wa Israeli. Manake ni nini? Ibrahimu akakubali kumtairi Ishmaeli, manake akamweka kwa Mungu wa Israeli. Leo hii Ishmaeli anaondoka, na aliondoka akiwa kijana mkubwa. Aliondoka akiwa kijana mkubwa. Swali, alimfikiriaje Mungu wa baba yake? Swali la pili, alimfikiriaje baba yake? Hebu sikia, kuna nyakati unaweza ukapita kwenye majaribu alafu ukasema Mungu hakupendi. Kuna wakati unaweza ukapita kwenye majaribu ukafika mahali ukasema labda Mungu wangu hanipendi. Niliwahi kukutana na mwanamke mmoja, sio mwanamke, msichana, sio msichana, dada mkubwa. Si unajua kuna wale wanaitwa dada wakubwa, dada mkubwa. Tena siku hiyo nilikuwa niko na mchungaji Nicodemus Ntabindi ambaye sasa ni mkurugenzi wa uwakili wa Union. Tulikuwa uwanja wa ndege unaitwa Kia kule Kilimanjaro. Tumekaa Kia, tunataka tupande ndege turudi Mwanza. Tukiwa tumekaa na Pastor Ntabindi hivi, tumekaa, Pastor akaniambia, Magoti, hebu angalia upande wa pili. Nilipoangalia upande wa pili nikamuona huyo dada mkubwa amekaa analia, analia. Nikamwambia pastor, namuona kuna msichana analia. Pastor akaniambia nimemuona hata mimi analia muda mrefu. Nikamwambia pastor, naomba nimsogelee. Akaniambia sawa. Nikaenda. Nikamwambia dada, Bwana Yesu asifiwe. Akanitazama, akaniambia wewe ni nani? Nikamwambia mimi naitwa Japhet Magoti, ni mtumishi wa kanisa la Waadventista wa Sabato, ni mhubiri wa Injili. Akaniambia kwani Mungu yupo? Hebu sikia, kwani Mungu yupo? Nikamwambia ndiyo, Mungu yupo. Akasema hapana. Wakati anasema hivyo machozi yanamtoka. Nikaanza kuzungumza naye, Yule dada akaniambia hivi, mtumishi wa Mungu, nimekuelewa, ila naomba nikwambie nimechoka, nimechoka, nimechoka. Dada, kulikoni? Wakati huo machozi yanamtoka. Nilipoangalia mkononi ameshika simu. Unajua kuna simu na vyombo vya mawasiliano. Ameshika simu iPhone macho matatu. Nilipoiona tu ile simu nikajua huyu dada hana shida ya hela. Hana shida ya hela. Unajua kuna watu ukiwaona tu hivi, yaani ukimuona tu hivi, hata salamu yake akikusalimia tu unajua hapa naenda kupigwa. Naenda kupigwa jero ya haraka hapa. Yule dada akaniambia hivi, nimechoka, sisafiri kwenda popote. Akaniambia sisafiri kwenda popote. Akaniambia hapa nilipo nimekata tiketi ya ndege, ila lengo langu nataka nifie angani nikiwa kwenye ndege. Akafungua mkoba, akanionyesha dawa, vidonge. Akaniambia unaziona hizi pasta? Nikamwambia ndio. Wakati nimekaa hapa nilikuwa nataka nimeze hapa hapa, ndio maana unaona nimejitenga, ila nikahisi ya kwamba nikimeza hapa, ule wakati wa purukushani labda za kufa wanaweza wakanisaidia watu nisife, ila tukiwa huko angani hata purukushani zikija hawawezi kushusha ndege. Nikamwambia kulikoni? Akaniambia mimi ni mfanyabiashara, nafanya biashara ya madini, nimechukua hela shilingi milioni 400 kwenye akaunti, nikaziweka kwenye akaunti ya mama yangu, nikachukua watoto wangu wawili nikawapeleka kwa mama, nikaambia mama sitarudi hivi karibuni. Sikumwambia mama naenda kufa, nikaambia sitarudi hivi karibuni, hizi hela zitasaidia watoto, lengo langu nife. Unajua huyu dada ana milioni 400 ameweka kwenye akaunti, lakini amechoka. Na we mwenye deni la songesha.
Unanielewa? Milioni 400 ameweka kwenye akaunti, anakwambia amechoka, anataka afe. Kwa nini? Mwanaume aliyemsaidia kama mme wake, ananiambia mwanaume wangu mimi alinioa, hatuna chochote, hatuna lolote. Tukaanza kuhangaika. Mme wangu alikuwa hana elimu, mimi nilikuwa na elimu. Nikaanza kumpa mipango ya maisha, tukaanza kupanga, tukafanya biashara, tukafanya biashara, tukafanya biashara. Biashara zilipostawi, yule yule mwanaume niliyemsaidia ndiye leo amegeuka kuwa mwiba wa maisha yangu. Nataka nikwambie pastor, ukiona mpaka nakwambia haya ni mengi. Akaanza kunitajia mengine siwezi kuyasema hapa. Akaanza kunitajia, akaanza kunitajia, akaanza kunitajia. Mwisho akaniambia, unavyoniona hapa, mwanaume huyo huyo niliyembeba amenipa virusi vya ukimwi. Hapa nilipo nina virusi vya ukimwi. Pastor, ninaishi kwa sababu gani? Naomba nife. Naomba nife. Hajiri anapita kwenye moto wa kumsaidia Sara. Anafika mahali anamweka mtoto wake mbali. Hajiri anasema nisimuone mtoto wangu akifa. Biblia inasema Hajiri akalia kwa sauti kubwa. Msione watu wako kanisani hivi, kuna watu wana moto kwenye maisha. Kuna watu wana moto kwenye maisha. Kuna watu wanapita kwenye majaribu ya maisha. Kuna watu wanapita kwenye maumivu ya maisha. Kuna mtu yuko hapa ana madeni. Unajua naongelea madeni. Unajua kuna mtu hapa ana madeni. Yaani amekopa mpaka wakopaji wameisha, anatamani awarudie tena raundi ya pili. Yaani anatamani arudie tena akawa. Kuna watu hapa wanapita kwenye magonjwa. Yaani kuna mwingine yuko hapa, tatizo kabla halijaisha linaibuka lingine tena. Kuna mwingine kabla hili halijaisha linaibuka na lingine tena. Kuna mwingine kabla hili halijaisha linaibuka na lingine tena. Kuna mtu yuko hapa ni matatizo juu ya matatizo. Kuna mtu yuko hapa ni shida juu ya shida. Hivi mnajua kuna watu hawapati usingizi usiku? Nikiwa Nairobi hivi karibuni, dada mmoja muimba kwaya akanifuata akaniambia hivi, Pastor, nimeamua kunywa pombe kabisa ili niwe nalala usiku na asubuhi ni mwimbishaji wa kwaya. Anaimbisha kwaya. Ananiambia hivi, nimeamua kunywa pombe na ninakunywa kweli kweli. Ninakunywa kweli kweli. Yaani amepita kwenye matatizo mpaka ameona ili alale ni bora anywe pombe. Biblia inasemaje? Hajiri alipotea. Akiwa kwenye lile pori la Bethesda, Hajiri akapotea. Maji yakaisha, chakula kikaisha. Unajua kuna matatizo unaweza ukayapata hadi ukapotea. Na kuna watu wengi wamepotea wako ndani ya kanisa. Kuna watu wengi wamepotea wako ndani ya kanisa. Kwani hamjui kwamba kuna watu sasa hivi tunasali nao walienda kwa waganga wa kienyeji kwa sababu ya shida ya mtoto wake? Kwani hamjui kuna mtu yuko hapa sasa hivi ananisikiliza, lakini kabisa kabisa alifanya uzinzi ili apate kazi? Hivi unajua kuna watu wako hapo wananisikia, yani matatizo yalimfanya apotee. Yani aliamua kuongea uongo ili asaidiwe. Hajiri alipotea matatizo yalipomuandama. Kuna watu wako hapa, mzee Emmanuel Edward, Jumamosi wako kanisani, Jumapili wanatafuta makanisa ya upako. Msione watu wako hapa.
Msione watu wako hapa. Kuna watu hapa simu yake imejaza namba za simu za waganga wote kuanzia Dutwa mpaka Ishokera. Wamepotea. Hajiri alipotea. Yafuatayo yasikilize ninapomaliza somo la leo. Jambo la kwanza, usikubali kumpoteza Yesu maishani mwako. Usikubali kumpoteza Yesu maishani mwako. Mtu mmoja aliimba akasema, chukua vyote niachie Yesu tu. Chukua vyote niachie Yesu tu. Hebu sikia, hata kama matatizo ni makubwa kiasi gani, usipoteze imani msalabani. Hakuna tatizo la milele. Juzi niliandika kwenye mtandao, wale mnaofuatilia zile klipu zangu za kwenye mitandao, nikasema hivi, kipindi cha matatizo huwa ni kipindi kifupi, japokuwa kina maumivu makali. Kipindi cha raha huwa ni kipindi kirefu. Haya matatizo unayopitia leo ni ya muda mfupi. Vumilia, vumilia, vumilia. Katikati ya matatizo watakuja wengi wakidhani ya kwamba wanakusaidia. Wengine misaada yao inaweza ikakupoteza. Wakati wa matatizo washauri watakuwa ni wengi. Jifunze kumfanya Yesu awe mshauri wako namba moja. Hebu sikia, hata wakisema acha waseme, hata wakikudharau acha wakudharau, hata wakikucheka acha wakucheke. Simama kama Ayubu. Mimi najua neno moja tu, mtetezi wangu yuko hai na siku moja atasimama juu ya nchi. Jambo la pili ni hili, matatizo mengine unayopitia kwenye maisha yamebeba msaada wako wa mbeleni. Matatizo mengine yanakuandaa kwa baraka za mbeleni. Yusufu alipita kwenye matatizo ili afae kuwa waziri mkuu. Jambo la tatu, ukiwa ndani ya Yesu, ukiwa ndani ya Yesu, kila changamoto utakayopitia ni saizi yako. Kila changamoto utakayopitia ni saizi yako. Na mimi siwezi, nitamshangaa Nation, umevaa viatu saizi yako alafu uanze kulia vinakubana. Ndio maana Biblia inasemaje? Furahini mnapoangukia katika majaribu. Furahini mnapoangukia katika majaribu. Jambo lingine, jifunze kunyamaza ukiwa kwenye nyakati ngumu na nyakati nzuri. Jifunze kunyamaza ukiwa kwenye nyakati ngumu au nyakati nzuri. Jifunze kunyamaza. Hebu sikia, kuna watu wanaweza kukupiga vita kwenye maisha. Jifunze kunyamaza. Jifunze kunyamaza. Kati ya kitu nimemuomba Mungu anisaidie ni kunyamaza. Unajua mimi mzee Edward huwa sijibu watu. Mimi hata wakinisema vibaya huwa nabariki. Mimi msione hapa, mimi nasemwa nyie. Hey. Msinione hapa, ninasemwa. Ninasemwa. Lakini hata siku moja hutasikia ninamjibu mtu. Unajua ni kwa nini? Kuna wengine ukiwajibu unawatambulisha. Jifunze kunyamaza. Hilo nalo litapita.
Jamani, hilo nalo litapita. Tukiwa shule ya msingi, mwalimu wetu alitufundisha, alikuwa anaitwa Mwalimu Kambira. Akatuambia kwa kuna story kati ya mabingo bingo. Hivi mabingo bingo ni Kiswahili? Hivi mabingo bingo ni Chinuki? Matete. Matete, hivi Vero ameajua matete? Vero ameajua. Kama Vero ameajua huyu Mfipa kutoka Sumbawanga. Mke wangu ni Mfipa kutoka Sumbawanga. Hivi mkisikia Sumbawanga kitu gani cha kwanza kinakuja kichwani? Na nimesikia binti wa pasta anaenda kuolewa huko Rukwa. Haya dada, nenda. Haya sikia. Mwalimu wangu akanifundisha story hivi, akasema kwa kuna matete na kuna mpapai. Upepo ukavuma, yale matete yakalala, mpapai ukasimama. Upepo ulipoendelea, mpapai ukakatika. Upepo ulipoisha, matete yakasimama, mpapai ukafa. Kwenye nyakati ngumu, wakati mwingine jifunze kulala, jifunze kunyamaza, upepo upite, upepo upite. Kwaya ya kimataifa, mengine nyamazeni, upepo upite. Jamani, lazima upepo utapita. Stori ya mwisho. Siku moja kuna mtu mmoja aliniahidi kunipa hela. Nilikuwa na njaa sana sana, yani nilikuwa nimepigika, nimefulia, sina hela, yani sina hela. Na nyewe wa mama tambueni, kuna wakati waume zenu hawana hela. Hapo nimeshaorodheshewa yafuatayo, njoo nayo: mkate, sukari, unga, kwenye friji mboga imepungua. Hapo sina hela, nina deni la songesha limekaa siku 13. Mtu mmoja akaniahidi, akaniambia, Magoti, njoo ofisini kwangu saa 3 asubuhi nitakupatia hela. Hivi mwenye njaa ukimwahidi kuja saa 3, unadhani atafika saa ngapi? Basi nikaenda mapema sana, saa 2 niko pale. Kweli saa 3 huyo mtu wa Mungu akaja, akaniambia, Magoti, au umefika? Okay. Sasa nisubiri hapa, naingia kwenye kikao dakika chache narudi. Nikasema hakuna shida. Akaingia kwenye kikao. Kumbe wakati ameingia kwenye kikao, simu yake ilikuwa haina moto, akaiweka pembeni. Kile kikao kikawa cha moto huko ndani, kikawa cha moto, kikao kikaendelea, ikafika saa 4, ikafika saa 5. Mimi huko natumiwa message, watoto njaa. Ikabidi nimpigie simu huyo mtu wa Mungu, mpendwa, piga simu, simu hapokei, piga simu, simu hapokei, tuma message, hajibu message. Saa 7. Kwa kweli kama mwanadamu nikafururukwa. Hivi mnajua maana ya kufururukwa? Nikasikia kitu fulani rohoni, yani nikasema, nikaanza sasa, huyu msabato kama alikuwa hana mpango wa kunisaidia, kwa nini aniite? Kwa nini sasa? Nikawa na hasira. Nikasema simu hapokei, message ajibu. Mwisho wa siku nikatoka nje ya ofisi yake, nikasimama barabarani ili niondoke, nikiwa na hasira. Kwa nini amenipotezea muda wangu? Mzee Edward, likapita roli. Haya maroli yanayobeba mizigo haya, sojaga yameandikwa nyuma kule maneno mengi mengi, mimi wanapenda kuyasoma. Lile lori likapita shwa, likawa limeandikwa hivi, usiwaze sana kama, hebu sikia, usiwaze sana kama ipo ipo tu. Pale pale nikarudi tena ofisi. Jamani, Bwana asifiwe. Usiwaze sana, kama ipo ipo tu. Ngoja wakucheke, siku moja watakusalimia kwa heshima. Acha wakudharau, siku moja utawasaidia. Hatimaye Ajili akapata msaada. Yule dada pale airport hakujiua tena. Nataka nikwambie, yuko Mungu kwenye maisha yako. Tusimame tuombe.
Wimbo namba 127. Nionapo amani kama shwari, ni salama rohoni. Nataka nikutie moyo mtoto wa Mungu uliyeko hapa. Hakuna tatizo la milele kwenye maisha yako. Hata hilo nalo litapita. Hilo nalo litapita. Hilo nalo litapita. Usikimbie ndoa kwa sababu ya matatizo. Usijinyonge kwa sababu ya matatizo. Usiliache kanisa la Mungu kwa sababu ya matatizo. Usiwatafute waganga wa kienyeji kwa sababu ya matatizo. Nataka nikwambie kuna wakati ambao Bwana ameuandaa kwa ajili ya baraka zako. Ni salama rohoni mwako. Wakati huo nataka nifanye wito huu, ndugu Mafwimbo, nataka nifanye wito huu. Kama kuna mtu kati yetu yuko hapa anapita katikati ya moto mkubwa wa maisha, anapita kwenye moto, anatamani tuombe pamoja naye. Anatamani tuombe pamoja naye. Hata kama eneo letu ni dogo, piga tu hatua mbili tatu za kusogea mbele. Kuna moto unaupitia, yawezekana ni moto wa watoto. Kuna jaribu unalipitia, yawezekana ni jaribu la kazi. Kuna jaribu unalipitia, yawezekana ni la ugonjwa. Unatamani tuombe pamoja. Wakati tunaimba wimbo huu, piga tu hatua moja mbele ya kusogea mbele, tuombe pamoja.
Nionapo amani kama shwari, twende. Nionapo amani kama shwari, au nionapo shida,
Piga hatua, Mungu akubariki sana. Piga hatua, piga hatua. Yaani onyesha tu hatua. Hata hapo kwenye benchi yako onyesha hatua ya imani.
kwa hali zote umenijulisha ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Onyesha tu hatua ya imani. Hebu sikia mtoto wa Mungu, kabla tuingia beti la pili.
Ingawa
Kabla tuingia beti la pili, ninajua kuna mambo mazito unayapitia. Lakini tambua yuko Mungu aliyekufa kwa ajili yako. Ninajua kuna matatizo unayapitia, lakini nataka nikutie moyo ya kwamba bado Yesu anakupenda. Ninajua kuna vitu vyako fulani vimekwama, lakini omba Mungu akutengenezee amani moyoni mwako.
Nionapo amani
Hebu sikia beti namba 2. Tanitesa, nitajipa moyo kwani Kristo ameona,
unyonge wangu
ame
kwa roho yangu
salama
salama
rohoni,
rohoni
ni salama rohoni,
rohoni mwangu,
dhambi zangu zote.
wala si nusu
Mungu akutetee,
uwekwa msalabani,
Mungu akusaidie, wala sichukui,
laana yake ni salama rohoni mwangu,
ni salama
salama
rohoni,
rohoni, ni salama rohoni mwangu.
ni salama. E Bwana, imiza
Siku ya kuja panda itakapolia,
Pa itakapo utakapo
utakaposhuka ufita, ogopa, ni salama rohoni mwangu.
ni salama
Salama
rohoni,
rohoni, ni salama rohoni mwangu.
ni salama rohoni, salama
Salama
rohoni,
rohoni, ni salama rohoni mwangu.
ni salama rohoni. It is well
It is well
with my soul.
in my soul.
Oh, it is well, it is well with my soul.
It is well, it is well in my soul.
Salama
Salama
rohoni,
rohoni, ni salama rohoni mwangu.
ni salama rohoni. Funika macho yako tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, wito ulipotolewa watoto wako wamesimama. Wengine wamepiga hatua ya kusogea mbele, wengine wamepiga hatua tu kwa sababu ya ufinyo wa eneo hapo hapo waliposimama. Wanapita katikati ya majaribu, wanapita katikati ya moto, wanapita katikati ya vita, wanapita katikati ya uchungu, kama Hajiri alivyopita kwenye moto mkali wa kufukuzwa nyumbani, pita kwenye moto wa kuondolewa kwenye nyumba aliyokuwa ameizoea. Hajiri akatembea porini, chakula kikaisha, maji yakaisha, kafika hatua Hajiri akapotea. Watoto wako wamesimama hapa. Kuna wengine ni kama Hajiri, wamefukuzwa, wengine wamefukuzwa kazi, wengine wamefukuzwa kwenye biashara, wengine wamefukuzwa kwenye nyumba, wengine Baba wamefukuzwa kwenye ndoa. Kuna wengine Baba hata kile kidogo walichonacho nacho kimekwisha. Kuna watoto wako wanapita kwenye maumivu. Hajiri alilia. Kuna watoto wako wako hapa Baba wanalia, wanalia juu ya majaribu wanayoyapitia. Mwingine hata anawaza kodi ya nyumba atatoa wapi. Kuna mwingine anawaza lini atapata ajira. Kuna msichana anawaza lini atapata ndoa. Akisikia wasichana wengine wanaolewa, yeye umri wake unazidi kwenda, moyo unauma. Kuna wengine Baba wakisikia wengine wamejenga nyumba, yeye bado yuko kwenye nyumba ya kupanga na analia hata kodi ya nyumba ataipata wapi. Mungu uliyemsikia Hajiri akilia, ninaomba ukasikie vilio vya watoto wako. Mungu ambaye ulisikia machozi ya Hajiri, naomba ukasikie maumivu ya mtoto wako masaa haya. Kuna wengine biashara zao zimekwama, wengine wana mikopo benki, ni mikopo mikubwa inawatesa. Wengine wamekopa kwenye hivi vyama vya kukopa, hizi microfinance. Wengine wamekopa kwa watu binafsi. Baba, wanalia, wanaumia. Wewe Mungu ambaye ulitengeneza njia kwa Hajiri, Ukatuma malaika wakaleta chakula. Ndiye Mungu tunakuomba masaa haya, fungua njia kwa watoto wako, wafungulie njia wakina mama, wafungulie njia wakina baba, wafungulie njia vijana. Baba, waguse kwa namna ya ajabu mchana wa leo katika sabato hii. Tenda miujiza kwenye kusanyiko hili. Kama kuna mtu ni mgonjwa, mateso ya maumivu yamemtawala, Baba, ninaomba mkono wako unaoponya uweze kumfikia masaa haya, na kila aina ya ugonjwa ukaondoke kwenye mwili wake, na mtoto wako akawe mzima kuanzia leo. Asiyekuwa na kazi ukampe kazi, asiyekuwa na biashara ukampe biashara. Baba, wale ambao mambo yao yamekwama ukayakwamue sasa. Tengeneza baraka kwa watoto wako, ruhusu sasa watoto wako wabarikiwe. Nami mtumishi wako nawatangazia, enyi watoto wa Mungu, Bwana akawabariki. Baba wa mbinguni akakubariki. Baraka za Bwana ziko juu yako. Pokea baraka e mama, pokea baraka ewe baba, pokea baraka ewe kijana, pokea baraka ewe msichana. Kila mmoja aliyehudhuria leo Baba akarudi nyumbani akikushangilia, akirudi nyumbani akijua ya kwamba wewe ni Mungu wa wakati. Kila jambo unalifanya kwa wakati wako. Asante kwa msaada wa neno lako. Asante kunitumia. Nitumie tena jioni. Watoto wako watakaporudi, nipe tena mwendelezo wa somo hili, ili kila mmoja atoke akisema Yesu umezungumza naye. Bariki mchungaji wetu ambaye ni baba yangu, Mchungaji Philip Ndikumwami. Ninamuweka mikononi mwako. Ni mchungaji ambaye jana tumeongea naye mambo mengi. Mchungaji ambaye amefanya kazi sehemu tofauti tofauti. Mchungaji ambaye hachagui kutumika. Mchungaji ambaye umempa unyenyekevu asiyekuwa na maneno mengi. Tunamwombea afya, tunamwombea uzima, Roho wako asiondoke kwenye maisha yake. Tunamwombea mke wake ambaye mimi ni mama yangu. Baba, endelea kuwabariki usiku na mchana. Wanapoomba usichelewe kuwajibu, wanapolia usichelewe kuwafuta machozi. Wasimamie wanapotuchunga hapa Buzuruga. Baba, endelea kuwafanya kuwa baraka yetu. Tumesikia habari njema ya dada yangu ambaye ni binti yao, ya kwamba hivi karibuni anaenda kufunga ndoa. Baba, tunaiombea hiyo ndoa. Tunaombea atakapoingia kwenye hiyo familia akawe mbaraka kwenye hiyo familia, ndoa yake ikajawe na vicheko na furaha. Hata siku moja nitakapotembelea huko mahali anakoenda, aseme kaka, lile ombi uliloomba Mungu alilijibu. Mpaka leo mimi na mme wangu tunashangilia. Ukampe uzao dada yangu huyo, akazae watoto wa kike na wa kiume. Ukampe baraka mpenzi wake ambaye hivi karibuni atakuwa mme wake. Baba, hata mchungaji atakaposafiri ukawape rehema za safari, wakafike na kurudi salama. Wazee wetu wa kanisa ukawabariki, kuanzia mzee kiongozi mpaka mzee wa mwisho. Wazee wetu hawa Baba, tembea pamoja nao. Baraka hizi za siku ya leo ukawamwagie na wao pia, ukabariki familia zao, ukabariki wake zao, ukabariki watoto wao. Wazee wetu Baba wakafurahie kutumika shambani mwako. Rafiki yangu Emmanuel Maso alipaswa kunena leo, lakini kwa unyenyekevu ukamruhusu aniruhusu. Ninamuombea Baba, mbariki Maso. Baba, mbariki Maso. Yesu, mbariki Maso. Kama kuna jambo lolote Maso anapitia ambalo linamuumiza na kumtesa, simama upande wake Baba, ukamuinue kwa viwango vikubwa vya uinjilisti. Ameanza kuhubiri, mpandishe, mpeleke kila mahali, ukamfanye akubalike, ukamfanye apendeke. Hata wakati wa kuoa ukifika, mpe mwanamke uliyemwandalia. Libariki kanisa la Buzuruga, Wabariki wageni waliotufikia leo, kila mmoja akapokee baraka zake. Nami ninawatangazia nuru ya Bwana ikawe pamoja nanyi, uso wake ukaambatane pamoja nanyi, uso wake ukawaangazie, mambo yenu yakafanikiwe, watoto wenu wakafanikiwe, ndoa zenu zikafanikiwe, biashara zenu zikafanikiwe, ajira zenu zikafanikiwe. Asante Yesu kwa sababu umesikia. Ndivyo tunavyokuomba kwa imani kupitia kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu atubariki sana.